السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
الحمد لله خير. تفضل يا شيخ.
Walillahi alhamdu wal minna. Hivi sawa?
Naam.
Naonekana vizuri, manake
Sawa kabisa, imependeza mashallah.
nimebadili mapambo kidogo eh? Yale, lazima tupige hatua twende mbele.
Naam.
Kama naonekana vizuri ndio sasa nimepata step nzuri inshallah.
Naam, imependeza sana.
Barakallahu fikum. Wapendwa waheshimiwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Jibril na Mikailu na malaika, wapenzi wa kitabu chake kitukufu Qur'ani takatifu na masahaba wa Mtume Muhammad sallama na ibada zote, na wapenzi wa da'wa, wapenzi wa aya na hadithi, wapenzi wa vikao vya kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala alhabibi Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa shafi'il alamina ila kulli muslimin wa muslimatin mata ala kalimati tauhidi. Salatan wa salaman alayhi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-kiram al-mujahidin al-mukhlisin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Karibuni tena waheshimiwa, darasa letu ambalo linaendelea ni bustani ile ile al-khawfu, kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na vile vile kuiogopa jahannam, na vile vile kuogopa maasi. Sasa kuna mtu atauliza swali, kumwogopa Allah sinatosha? Tukishamwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa maana yake hakuna atakayetenda maasi, atayakimbia, na atakayekimbia maasi yake na maovu atakuwa ameshaepukana na moto wa jahannam. Kweli. Lakini tufanyeje sisi na aya na hadithi? Ndiyo mafundisho yanatufundisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hapa jana, fattaqunara walau bishiqqi tamratin. Fattaqunara ni ule uoga wa kawaida wa kwamba moto unaunguza, unachoma, unaumiza. Na kawaida ya mtu mwanadamu anaogopa kitu cha kumdhuru, labda yule ambaye hajipendi. Kwa hiyo hapa tunafahamu kwamba sio kuogopa moto kama wenyewe ule moto ndio unachoma, unaumiza, utaua, utatesa. La, tunakwenda vizuri. Naanza vizuri, naanza kwa kuchangamka. Na mimi na hiyo tamjambo huko jamani. Allah wazidisheni afya, waliokuwa wagonjwa wape siha, wenye kuwa na matatizo dhiki dhiki awaondolee dhiki zote. Sote tuna matatizo duniani bwana. Allah aturahisishie tuondoke hapa uzuri kwa salama. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alichoka sana mpaka akasema Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Tunakumbuka hiyo maneno kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anachoka choka, njaa nyumbani, vitani, nje vita, mitaani, sadaka watu wanamuomba naye hana cha kuwapa na nini. Mchoko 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 mwingi sana. Na huyu ndiye mpenzi wa Allah tabaraka wa taala. Yani angekuwa anatamani chochote tu cha kumwendeshea maisha yake vizuri na familia yake, asingekuwa anachoka yani. Lakini tufanyeje? Tuna mfano huu, mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tumuogope Allah japo kwa kutoa sadaka kipande cha tende. Tuogope moto. Ni ile tabia yetu wanadamu, tunaogopa vitu vya kututesa.
Utamwogopa adui, utamwogopa sijui nini, hata upepo ukiwa mkali unatisha, unaona ogopa na nini, vitu kama hivyo. Lakini uoga huu ni wa nje ya itikadi ya imani, kwamba si moto ndio utaniunguza mimi, na utanichoma, kwa kuwa Allah aliuweka wakati ule akauruhusu ule moto unichome, sijui baridi nitese, au joto linikamue, au sijui nini, maisha vyote. Kwa maana moto wenyewe ule uliumbwa ukatiwa ndani yake ile hali ya kuchoma, ile hali ya kuchoma sio ya moto, ni Allah aliweka katika ule moto ile hali ya kuchoma, ukali wake. Hivyo hivyo baridi, hivyo hivyo kila kitu. Tusichukui kwamba kuna kitu kinaweza kufanya chochote hapa ulimwenguni bila amri na ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi mnao katika Qur'ani. Allah amesemaje katika kisa cha Mtume Ibrahim kule alayhi salatu wasalamu wa ala jamil anbiya wal mursalin? Aliwaambia moto kuni bardan wa salama. Kwa nini aliuambia? Kwa sababu asili ya moto aliumba Allah uchome. Sasa ule moto wenyewe sasa lazima pale, ili mja wake huyu Mtume Ibrahim alisema asichomwi na moto ule ile mata zile, ule moto ule uchungu wenyewe usimwingie, usimgusi. Moto ulitii amri kwa sababu umeumbwa na yule aliyeumba anaupatia amri. Kuwa baridi wewe moto, sio baridi tu peke yake, sasa kuna baridi zinaua. Angalia watu vile wanavyoganda huku Ulaya, wapi kule Siberia, wapi, kama wakujitandia vizuri wanaganda, wanakufa. Uwe na ni salama kwa huyo. Moto unamalizika na kung'uta joho lake tu, mzee anatoka na kwenda. Hakungua moto huu ambao ulikuwa ni karibu ghorofa 3, 4, 5 bana, yeye peke yake. Sasa hapa ni uoga wa moto kwa sababu ya ubinadamu, lakini moto wenyewe hauna chochote, haudhuru wala hauchomi wala haufi, ila kwa idhni ya Allah. Chukua mfano huu usambaze katika maisha yako yote. Ikiwa ni wanyama wenye kutisha, hawafanyi chochote kama Allah hakuridhia, hakutaka, hakuamua chochote, chochote kinachodhuru, na virusi mwilini kama ni saratani, yani nini, maradhi yote, yani virusi vyote humu ndani ni viumbe tena vidogo sana, lakini Allah amevipatia viumbe vingine katika miili yetu vitutie joto, baridi kali, tutikisike, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope yeye mwenye kuumba hizi asili zote hizi. Sawa? Wama tashauna illa, hata sisi wenyewe tukifanya mambo tusijidai tunajua tumeweza tu, sisi wataalamu mastadi. Hapana, hatutofanya chochote kizuri tukafanikiwa ila insha Allah, ila kwa mapenzi ya Allah, Allah apende mwenyewe. Hai, jana sikukumbuka, leo nimekaa hapa nasikia tu pap, fikra inakuja kitauhidi. Maana tauhidi muhimu sana, ndicho watu wote ulimwenguni wamekosa tauhidi. Wewe ukiwa na tauhidi shukuru Allah, hata ukiwa na misukosuko gani, tauhidi inakuondolea matatizo, unapiga hatua. Siku yako ikifika ya kufa unakwenda kwa Allah uko msafi, hauna shida, matatizo umeyaachia wengine huko ardhini, na wewe umekwenda mbele ya Allah, anakuridhia, anakupa pepo, unafurahi. Haya, sasa hapa ni babul khaufi, uoga wa kawaida tabii, sio khaufu na aqadi imani. Hapana uoga wa imani. Hiki kikaburi cha yule sharifu kama ni nani yule nani, kama sikukitupia sijui maji sijui sadaka nikafanyaje kile kikaburi kile nitadhurika. We sivyo, kile kaburi mwenye nacho mara hajijui hajitambui, kitakusaidia nini wewe? Kitakudhuru vipi? Hii ametengeneza masanamu, masanamu kama siku ya sadaka haya yatanidhuru, hayakudhuru, hayakusikia, hayakuona, ni macho tu ya bandia bandia na masikio bandia. Kwa hiyo hivi ndivyo tunafaa kwenda na Uislamu na tauhidi yetu na itikadi yetu, tusitetereshwe na ulimwengu. Dunia inatutinga mbele, inatuzunguka, nyuma ipo. Dunia iko kuliani kwetu, dunia iko kushotoni, shahawati, matamanio yametuzunguka juu yetu na kadhalika, yani mbele na nyuma kote, ila shetani tu huku juu yetu hayupo. Shetani yuko mbele, nyuma, kulia na kushoto, lakini juu never. Hakusema mimi nitawatokea juu. Juu kuna Allah tabaraka wa taala, naye hawezi kupambana na muumba wake. Naam, tuendelee tena kidogo hadithi yetu ya 407 na 406. Hadithi ya jana tuliona namna gani kila mtu atazungumza na Allah Rabbal Alamin, Rabbul Alamin, bila kutafsiriwa, bila mkalimani, bila turjumani, bila yote. Moja kwa moja tunazungumza na Mola wako bwana. Wasioamini kazi yao. Ulimwenguni hapa hatutomsikia wala hatutomuona. Sisi hatuna uwanja, hatuna haki hiyo. Lakini tukijitahidi tukafa hivi na wema na hivi, tusome, tusomeshe, tujue ilmu, tuondokewe na ujinga, tuende kwa Allah tuko wataalamu japo kidogo. Usikubali kwenda kwa Allah huko mjinga, na amekuteremsha Qurani kama zawadi, alafu wewe zawadi yake unaitupa pembeni. Amekuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, zawadi zinatoka kule kwa hadithi zake na sunna zake, wewe unatupa pembeni. Sasa Uislamu utakuwaje? Imani aya au hadithi sahihi. Naam, tunaelekea 407. Wa ana Abi Barazata Nadlata au Nadlati ibn Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu qala.
Sheikh Salum 406, Sheikh Salum 406, barakallahu fik.
Nipande huku juu. Asante sana sana, shukran. Najua tena ni jazba. Wa ana Abi Dharr, tunakwenda 406. Wa an Abi Dharr, huyu ni Al-Ghifari huyu, kabila ile ilikuwa kali kali sana. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni ara ma la tarawna wa asma'u ma la tasma'un, attat as-sama'u wa huqqa laha an ta'itta ma fiha mawdi'un arba'a asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala. Allah. Walillahi wallahi wallahi law ta'lamuna ma a'lamu ladhahiktum qalilan wa labakaytum kathira wama taladhathtum bin-nisa'i 'ala al-furushi wala kharajtum ila as-su'adati taj'aruna ila Allahi ta'ala. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Abu Dharr al-Ghifari, katika wale rafiki za nani huko nyuma tuliwahi kusema huyu alipewa mtu mmoja katika masahaba wawe marafiki kule Madina. Mwanzoni wa visa vyao hawa watukufu wetu tulisema alikuwa rafiki ya mmoja, sijui kama bado tunakumbuka. Rasul sema alimpa ndugu yake kutoka nje ya Madina, yani ya Yathrib. Huyo ndugu ni nani? Kisa mnakijua eh? Qala, alisema Abu Dharri, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume mjumbe wa Allah, rehma na amani zimwendee, alisema inni ara ma la tarauna. Ilikuwa inatosha aseme ana ara ma la tarauna, mimi, lakini akiweka katika Kiarabu inni, enyi wasikilizaji wangu, enyi wa masahaba wangu, enyi umati wangu, mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama, ninaona yale msiyoyaona. Ya Rasulullah, kuna ushahidi gani?
Tuliwahi kuzungumza hapa kisa kidogo. Abu Bakar Siddiq alikuwa anatukanwa sana na mjinga mmoja hivi mpumbavu ambaye hakuwa na kosa naye, hakuwa amemsemesha, hakuwa na sababu naye, lakini shetani kamtuma tu kwenda kumchemsha. Amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye akatukana matusi yote. Alipoona hashtuki akaongeza matusi makubwa mpaka Abubakar akachomwa, akashtuka, akamjibu. Alipomjibu tu Rasul sama akasimama pale pale akaenda zake. Abubakar radhiallahu anhu akashtuka, ya Rasulullah, vipi? Antukana muda wa kutosha, matusi yote, hujamkemea wala mimi sijamjibu, nimemjibu kidogo tu, unaondoka unaniacha hivi hivi. Ambia naam, ulipokuwa umekaa kimya anatukana we, malaika wanajibu, lakini ulipojibu wewe, shetani alikuja, malaika wakaondoka, shetani akaja pale barazani, na mimi siwezi kukaa mahala alipo sheitani, ndio maana nikasimama. Kwa hiyo yale Mtume sema alikuwa anaona, alikuwa ameketi kimya. Wewe unaweza kusikia rafiki yako, mpenzi wako, mkwe na anatukanwa matusi ya kilaana bila sababu. Unajua kuna shetani ndio min aljinnati wan nas, ukae kimya hivi hivi, leo usikubali. Kwa nini? Simuoni shetani wala siwaoni malaika kama huyu kiumbe mtukufu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana anatuambia inni, hakika nyinyi wenye shaka shaka nyinyi, ninasema mimi kama ameapa vile. Katika lugha ya Kiarabu maneno mazito sana. Ara sio raaitu, niliona pengine muda ulipita, mambo ya huko nyuma sana, tuambia leo bana. Anasema ninaona mimi hata hivi mimi niko na nyinyi, kuna mambo ninayoyaona nyinyi hamuyaoni, kuna mambo anayasikia nyinyi hamuyasikii. Kwa mnofu, kwa mifupa, huyu ni mwanadamu mwenzetu. Qul innama ana basharu mithlukum, hakika sema waambie hao, wewe katika maumbile ya kibinadamu wewe mtu kama wao, lakini yuha ilayya. Hili tamko limoja linaondoa tofauti kabisa na linaweka mpaka baina yetu na yeye. Ndio maana masahaba walipojua hivyo walikuwa na adabu. Kila mara hapa mtakuta hapa Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu wa rasuluhu a'lam, hata wakijua maana yake, wakijua jibu, lakini wanaogopa kujibu, hawajui ni fumbo gani hili linakusudiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa hali ya juu bana, sallallahu alaihi wasallam. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Bas akawaambia wa asma'u ma la tasma'un, Jibril anaweza kuwa yuko hapa watu wasimuoni. Anamwambia angalia pale kuna hivi au habari fulani au nini. Malaika walikuwa wanamtumikia kwa sababu yeye ni mtumishi wa Allah jalla jalalu, mjumbe wa Allah. Kwa hiyo yeyote yule akiwa ni mjumbe, mfano wa rais wa mfalme katika nchi, kijiji, popote pale katika anapeleka ujumbe, anashindikizwa na watu wa utawala. Hapa tunazungumza watu wa politics, mnayaona Mbele wapo, nyuma yapo, kulia wapo, wanamchunga chunga na nini, wanamtayarishia, kila kitu anatayarisha, hata chumba chake anakwenda tu analala, chakula wanakicheki huko kama hamna sumu na kadhalika. Kwa hiyo ukiwa mjumbe wa Allah tabaraka wa taala kama hivi, lazima Jibrili ndio wa kwanza yuko na malaika wengine wakati fulani, lazima mambo tunayoyaona ni yale tunaona sisi, naye anayaona, lakini kuna yale anaona yeye, anasikia yeye mwenyewe, ili heshima iwepo, degree, cheo chake kiheshimike. Hata makafiri siku hizi wanakubali, wanasema lau kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa hai anaongoza ulimwengu, tusingekuwa na vita vya kijinga, njaa zinasababishwa na sisi wenyewe, na maradhi wanadamu wenyewe ndio wanazaa maradhi yao, na katika mihtabari yao huko Wanaunda maradhi, wanatengeneza vitu virusi virusi. Tunaishi vibaya, vyakula, matatizo hewa, tatizo kila kitu shida. Lakini ndio hivyo tena, ulimwengu unamalizika, ardhi lazima ishe, na sisi tufe, kiama kije. Tukipenda ndio hivyo, tusipende ndio hivyo. Haya, sasa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, attat as-samau wa huqqa laha an ta'itta. Hili neno lipya katika hadithi kabisa na katika lugha ya Kiarabu hutolisikia, utasikia tu hapa hapa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia makhutaba wengi, walimu, mashekhe, maulama, maustadhi, ili tamko halijatoka ila katika hadithi hii. Yeah. Kwa hiyo hata ukilitafuta katika tafsiri mbalimbali si rahisi kulipata lenyewe. Mbingu imetoa sauti. Sauti pengine ni mngurumo kutoka mbinguni wa aina gani? Rasul sasa ndio anasema nasikia yale msio yasikia. Kwa hiyo kisha anasema mbingu imetoa sauti. Sisi hapa tukisikia tu kazilzala kidogo tukahisi kazilzala tunatetemeka. Je, mbingu ikitoa sauti? Na ina haki kufanya hivyo. Wa huqa laha alhaqu an ta'itta, ina haki kufanya hivyo. Kuna nini ya Rasulullah? Mbingu inahusika na hali kama hii vipi? Akasema ma fiha mawdi'un. Mawdi' yani pale wewe umekaa ni mawdi', yule amekaa mahali pale panaitwa mawdi', na hata pasipokuwa na mtu chochote ni mawdi', mahala popote. Hakuna mahali popote waweza ukaweka vidole vyako vinne, unaona, arba asabi, yani sijui ni santimita ngapi hapa ya Rabbil Alamin, 1, 2, 3, labda santimita 4, santimita 4 katika ardhi ya mbinguni huko. Mawdi'un, kuna nini? Arba asabi illa wa malakun wadi'un fa'ilun daiman jabhatahu sajidan lillahi ta'ala. Ila kuna malaika yani kila santimita 4 malaika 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 anasujudu. Wadi'un sio yasjudu, wadi'un yani sajidun, ana sujudu ndio kazi yake, muhimu wake ni kusujudu tu, usimwambie kurukuu wala qiyamu wala nini. Kanamsujudia nani? Lillahi ta'ala. Mbingu na ardhi ni kipi kikubwa? Ni wapi papana kuliko kwingine? Sasa hebu piga hesabu ya malaika. Lau tungelijua kwamba mbingu ina upana wa milioni 5-6 za kilomita mraba mfano, hebu piga sasa santimita 4 malaika. Kuna wanaosujudu hawarukuu, kuna wanaorukuu hawasujudu, kuna wanaosimama wima, kuna wanaomsabihi, kuna wanaofanya Allah, la hawla wala quwwata, wanaokataa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kazi yao, shauri yao. Yani Allah hakutumba eti kwamba amekosa wa kumwabudu. La, hebu sikilizeni hadithi, kwa wengine itakuwa ni mpya na kawia kidogo kusudi wengine muwaambie, jamani, tukiwa tutamswali tutamwabudu Allah hatumuongezei chochote katika ufalme wake. Na tukiringaringa tukaepuka swala, ah bana, unajua ni kufanya mazoezi sijui nini na nini, sitaki. Jua kama hampunguzi Allah ufalme wake japo tembe ya mchele. Sawa, sajida lillahi ta'ala.
Wana kila malaika namsujudia Allah tabaraka wa taala mtukufu alikuwa juu ya kila kitu. Kisha akaapa wallahi, kila mara Mtume sasa anapenda kuapa wallahi, ili masahaba wake na Waislamu wote wajue kwamba ni muhimu sana. Hakuna mtu mkubwa kama huyu anaapa bila kwamba yatakayofuata ni makubwa zaidi. Lau ta'lamuna ma alamu, mungejua yale ninayoyajua, la dhahiktum qalilan wala baqitum kathiran. Masahaba jana mmesikia walikuwa wanaambiwa haya maneno, wanateremsha vilemba vyao, wanajifunika wakilia, machozi yanabubujika, wanatonga kama vile yani sauti zinashindikana kutoka. Wale watu wa ajabu sana, japokuwa ndio waliona miujiza, walikuwa na Mtume wao sallallahu alaihi wasallam, imani lazima ziwe kubwa kuliko zetu, hatukatai. Mtu leo kumkonvinsi, kumkinaisha, inabidi sijui tafuta sayansi, sijui sayari, sijui tafuta hivi, sijui nifanya, nenda kwenye vipimo, pima, hebu cheki na nini. Imani dhaifu kulingana na kwamba wengi hawaoni miujiza. Ndio maana alladhina yu'minuna bil ghaibi, wale jamaa huko wanaoamini ghaibu, kila haki inayotoka katika Qur'ani takatifu, kila haki inayotoka katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samina wa atana, tumeamini, tumesikia na tunatia, hamna shida. Hawezi kusema uongo bwana, huyu si muongo. Na yule aliyemtuma kampa ushahidi na miujiza na ajabu, nguvu. Wewe utakaa mbele ya mtu akifanya hivi tu vidole vyake vinatoa maji kama mabomba, wewe si utadua? Utakuwa mpinzani labda mtu wa jahannam, huyo mtu wa jahannam. Tunaendelea. Ndio maana Abubakar Siddiq radhiallahu anhu aliitwa Siddiq kwa alisema Abubakar rafiki yako anasema ametoka Maka, ametoka Yerusalemu sasa hivi na kurudi. Kaambia huyo hata akisema anatoka mbinguni licha ya hapa na Yerusalemu nitamwamini. Imani hiyo wewe sio mdaha, hapa sio maskhara, hapa ni kwamba wewe uko kiumbe wa Allah, miujiza hujaona, maajabu hujaona, kubali, vyote vipo, utaviona tu. Kwa hiyo Rasul sasa akasema mungecheka kidogo na mkalia sana. Wama taladhathtum binnisai ala alfurushi, na msingilikuwa na muda wa kustarehe na wake zenu vitandani mwenu. Wala kharajtum ila suadati, na mngekuwa mnatoka mnakwenda mitaani huko jangwani pote, tajaruna, mnalia, mnamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, mkimwomba awaepusheni na moto wa jahannam, awalindeni na moto wa jahannam, awakingeni na moto wa jahannam. Naam, rawahu Tirmidhi, hadithi imepokelewa Imam Tirmidhi, waqala hadithun hasanun, akasema hadithi nzuri nzuri. Tunaendelea, sijui kama tumefahamu hili wasikilizaji waheshimiwa, hatuna shida, tuende mbele. Naam, nawapendeni nyinyi, hamunisumbui bana, hamna maswali, hamna kukubali ndio, hamna kukataa hapana. Tuna teko, tuna nini, tunaendelea tu. Naam, shukran. Naam, 407 inasemaje? Wana Abi Barzata Nadlata bni Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an umrihi fima afnahu wa an ilmihi fima amila fihi wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablahu. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hii hadithi itagusa wanawake na wanamume wote. Kina mama wanaguswa humu, sio wote huku mwishoni mwishoni huku ni hatari. Abu Barza, Baba Baraza kwa Kiswahili baba baraza. Jina lake ni Nadla ibn Ubaid al-Aslami, Allah mridhie, alisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, la tazulu qadama abdin. Unajua tukifufuka kutoka makaburini, si yule jamaa kule ameshachukua chombo kile, anasubiri apewe ruhusa apulize tu, eh? Waliopita madrasa wanamjua, hachekagi. Yule mpuliza katika baragumu lile parapanda, sijui utahitaji vile unavyotaka mwenyewe, muhimu anasubiri tu apewe ruhusa apulize. Mpulizo wa kwanza, watu vitu vyote vinamwagika, watu nini, yani viumbe vyote vinapoteza fahamu, saaka. Na pili anakipuliza tena baragumu lile, ardhi zinatetemeka, watu wanafufuka na kadhalika, watu wote walikuwa wamekufa wanaamka. Sasa siku hiyo watu watatoka katika makaburi baada ya lile jamaa kupulizwa ile vuvuzela, sio vuvuzela za zile za Afrika ya Kusini kule, lakini hilo ni vuvuzela likubwa sana, linang'oa nyoyo watu, roho, watu wanakufa, viumbe vinakufa, vinateketea, alafu kufufuka. Huyo mwanadamu atakayetoka katika, unajua kaburi ni pale unapomzika mtu, pale umemzika kaburini, no? Lakini katika lugha ya Qur'ani, siku ya kufufuka watu hawatoki makaburini tena. Watatokea hapa, jina linageuka, sio al-maqabir, inakuwa ni al-ajdath. Al-ajdath hiyo utaipata katika surati Yasin huko, kwa sababu ulipowekwa katika kaburi uliwekwa mwili bado mzima, umetoka roho tu basi, lakini vingine vyote, viumbe vyote umekwenda navyo mle ndani, vikarudi kwa mama kwa muda atakaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lile kaburi linamtafuna mtu, anamalizika, mifupa inalika, nyama ndio kabisa, minofu imekwisha, kuna baki kiungo kidogo sana, hicho hakiozi, hakiliwi, hakitafuniki, wala hata akitafuna nani chochote mnyama wala hatafuni huyo mfupa, hautafuniki. Ajbu dhanab, kama mwanzo wa mkia vile, upande huwa uti wa mgongo. Lau kama ingekuwa inawezekana wanadamu kupata mkia, basi mkia ungeotea huko, unaitwa yani dalili au alama ya mkia. Hapo ndipo mtu atatoka katika kaburi ameupata mwili mpya, mwili mpya. Sio kaburi imekula ule wa zamani, lakini ile hali ya kufufuka, unatoka katika, kama vile umetoka katika jumba, katika station fulani, ulikuwa huko umeoza, sasa unatoka huko mpya hapa. Jicho lako hili sio lile la kule ardhini, na viungo vingine special kwa ajili ya akhera. Sasa hapa kila mmoja atafufuka, atainuka akidhani kwamba ni yule alipofariki kazikwa, kumbe ni mpya, anakwenda na mwili wa akhera. Kwa peponi kuna mwili wa peponi, na motoni kuna mwili na ngozi za motoni, sio ngozi moja. Kwa hiyo Rasul sallam anasema hivi, la tazul. Unaona pale mtu amesimama amekaza miguu yake, kwa hatunyanyua mguu yeyote yule, kadama abdi, miguu yake yote miwili anapiga hatua, Hatua hii moja, hakuna atakayepiga hatua. Kwa nini ya Rasulullah? Hata katika hadithi nyingine huko yusala an arba, lakini hapa moja kwa moja ameingia hata yusala an umrihi fima afnahu. Sasa hapa tuambiane ukweli, tufanye harakati za kukumbusha wale wamesahau, wamejidai kwamba wao walijiumba, sasa vyovyote vile hawataulizwa. Ataulizwa jambo la kwanza, umri wake aliumaliza vipi? Umri wake aliumaliza vipi? Vipi? Katika hali gani? Katika mpira, densi, katika ukulima na ufugaji tu, katika politiki, katika nini, katika nini, katika sayansi, kutafuta utafiti tu mpaka mtu anakufa hajui ibada, hakumwabudu Allah. Vipi? Vipi? Umri uliazimwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umeumaliza vipi? Unajua nitaswali baada ya miaka 60. Utafika? Unajua? Swali la kwanza. Swali la pili, wa an ilmihi fima amila fihi. Mkituona tunahangaika hangaika, mkitusikia tunahangaika, ewe tuna nini, tunanyanyaswa, tunafanyaje, tunakwenda tunagongana, hatuchoki. Hili swali hili sisi hatulitaki. Kwa kuwa tulitaki huko tuulizwe na Allah jalla jalalu, tunajitahidi. Aya moja chukweni, hadithi moja chukweni. Sheikh sijui na swali, karibu nini, na nikiwa sijui nakwenda kutafuta, nakupa haki yako. Na mimi naepuka hili swali, ilmu yako au ilmu yake, ilmu fima amila fihi. Na hapa labda baadhi ya ustazi wetu wasinyimi haki kamili kauli hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema mtu ataulizwa an ilmi. Kwa yeyote atakayesoma ilmu ya aina yoyote, asili ya ilmu ile ilikuwa ni ya kuwafaa watu na viumbe vingine, ilmu ya khair kabisa. Alitengeneza ndege, tengeneza gari, tengeneza taa kama hivi, tengeneza nguo, majumba, vitu vya kabisa, yani vitu halali katika maisha yetu ni ilmu. Ikiwa ni tabibu hospitali ni alimu, kila ilmu ya kunufaa. Ndio maana unasikiaga waulama wengine wanakuambia dua, Allahumma alimna ma yanfauna. Sio kuna ilmu inadhuru kama uchawi, ilmu ya kutengeneza silaha za kemikali za kumaliza watu bure bure tu kwa sababu wewe uogopwe au aogope yule Marekani sijui nani na wengine. Hizo pia ni ilmu ya ukulima na ufugaji, ni ilmu kutengeneza viti, kujenga na kadhalika, kulea watoto, kufanya, kufundisha watu, ilmu, japokuwa hamna aya na hadithi. Lakini ilmu kubwa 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 kuliko zote ni hii, qala Allahu ta'ala na qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hikma. Hizi ndizo ilmu atakayejaliwa kuzisoma hizi kajaliwa kheri nyingi, japo zina matatizo mengi. Angalieni mimi hapa ninaweza nikanadi, nataka kufundisha watu na hivi na nini, watu bana, tunachoka, ni yale yale tu, ana mapya tena. Wanasema vile hata Al-Fatiha hawajui kuisoma, hata udhu hawajui, kibla hawakijui, ibada zote hawajui kuzitengeneza vizuri, kuziswali na kuzitazama vizuri, hawataki. Lakini hawataki elimu, hawataki. Kwa nini? Tumeumbwa ni watu tunapenda sana faida za hapa na hapa tu. Yani ukisikia faida unaifuata, unaichukua. Ukiona faida unaifuata, unaichukua. Lakini sisi akhera ndiko kulikokuwa na faida, tunasubiri huko.
Ndio kheri. Wala al-akhirati khairun laka, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Akhira ni bora kuliko huku mwanzoni, huku kuanzia wewe, kule ni mwisho wa safari yako, akhira mwisho, akhira. Na hapa ni ula. Ula maanake ndio unaanza, unaanzia hapa ardhini, unazaliwa wewe, unakuwa, unakwenda. Sasa ikiwa kama ni kheri kule kule, sasa sisi wapenda kule ndio tunajua kheri zetu kwanza zipo safi zote tunazozitamani, tutakazozitaraji, na kule zipo za kudumu, haziishi, hazipungui kama za hapa zinapatikana, zinakosekana. Kwa hiyo elimu ya dini atakayesoma kwa nia ya kuwa awe mtaalamu wa kufundisha watu lillahi taala, ukipata euro 1000, 2, 3, hata ukipata milioni hazikubali, hazienda, haziwezi kuwa sawa na kazi. Ya, kazi ya dawa ni kazi nzito sana, hakuna mshahara wake hapa ardhini, kwa sababu 24 hours, saa 24 wewe uko kwenye simu unaitwa, unaamshwa. Wakati fulani mimi nalala saa 7 za siku, mama mmoja hapa katika dada zetu kamfungia mume wake nje, anagonga, akiingiza ufunguo haufungui hapa Brussels. Wengine washakwenda akhera, Allah warehemu. Sasa nitaingia vipi saa 7 za usiku, nitasemaje? Kuna mzee wetu mmoja bana, hebu nimsumbue. Nikasikia simu toka hapo, nilifunga simu mimi saa 7 za usiku, nikilala nafunga simu ili nipate basi hata usingizi, nisishindwe kuamka alfajiri bana. Kwa at least kwa uchache alfajiri. Mzee, mimi niko hapa, sina ruhusa kuingia, tafadhali njoo nisaidie. Mimi nakwenda namuita bibie, tuko hapa nyuma nje ya mlango hapa, tusaidie tuingie. Mpaka kwa ajili dada afungue, naambia mimi nilikuwa nao katika mikutano ya dini kule masjidi, nimewachelewesha. Dada akafungua saa 7 za usiku, saa 8. Kaambia wewe kijana usirudi tena, na kama ingekuwa katika hali za kukusurisha wewe na mke wako nimetumia hivyo nisingethubutu na wala hutoniona tena. Chunga, hakuna kuingia saizi, kuna masjidi ya saizi wewe. Tunaendelea jamani. Ilmu. Kwa hiyo atakayesoma dini anacho kila kitu, na hakuna anaweza kupata fursa kusoma dini ila amependwa na Allah. Katika soma elimu hiyo itakufaini hapo ardhini na itakufaini baada ya kufa. Kwa hiyo msikalii si watoto wangu nataka aende form 4, sijui form 6, form 9, form university, form 9, 8. Hayo ni mambo ya kutafuta maisha. Akiyasoma ni vizuri, lakini mpeni mtoto dini, itamsaidia duniani na akhera. Tunastirika bana, Allah atatustiri. Ni makosa mtu wa dini kuombaomba na nini. Piga kazi, nyanyua mzigo, piga mzigo, aya zako unazitoa bila pressure yote. Tena hautakuwa mwongo wala mjanja kwa sababu utawasemea fulani, hapana. Kwa hiyo tunakwenda tunaendelea. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali wapi umezipata, ni vipi na umezitumia vipi. Wa an jismihi fima ablahu, na mwili wako, kiwiliwili chako umekibadili rangi, umetoboa hovyo hovyo masikio wewe mwanamume. Wengine wanatoboa na ndimi, wanatoboa machoni huku wanajifanya tatua hizi, kujichuna, kujiandika mwili mzima. Wengine wanacheza na vilili, yani kiwilili kama yeye kajiumba mwenyewe, kumbe ni amana, mwili ni amana. Ndio maana zinaa ni haramu, kwa sababu Allah anasema nimekuumba mimi, tumia mwili wangu kama ninavyotaka mimi. Haramu zote usinywi, haramu zote usili, haramu zote usigusi. Kwa hiyo kuhusu kiwiliwili, kila ambaye dada ambaye ameweka kucha hizi za mashaitani hizi kutoka kama ni China kama ni wapi hizi, unamkuta mwanamke anakuangalia na kucha, sasa la haula wala quwwata illa billah.
Lakini siku moja nimesimama kwenye stendi ya basi hapa, kidada kimoja kimeweka likucha hilo, sijui alifanyaje, kidogo tu lile likucha likabanduka, maana lilibandua na ukucha yani ule wa asili. Alipatwa na uchungu mpaka nisikaa moyoni, nadhani hutorudi tena kubandika makucha wa China. Hizo ni adhabu ndogo ndogo, duna la adhabu al-akbar, kwa watu ambao wanakuta mianaume hapa, siwezi kutaja nchi, jirani zetu kule upande wa zile nchi za fujo fujo kule, watu ni muziki na kuvaa na nini na kuimba na kucheza. La naume hapa Brussels jana limejipaka product hizi, kimekuwa kichanaume kidudu kidudu hapa, vibaka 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 vibaka. Mwanamume wengine wanapigania vile mafuta vya kuchoma. Baba anataka kwenda bafuni na huyu mama anataka kwenda. Sasa mkoba mmoja, vita katika familia. Kwa hiyo mwili ni wa Allah, lazima kuchunga, kuutumia kama anavyotaka Allah jalla jalalu. Na haya maswali manne kuna watakaoulizwa yote kwa sababu walitumika vizuri, sawa, watapata majibu. Kuna watakaoulizwa kidogo, kama vile mtu mlemavu. Allah anajua amemuumba mlemavu, maskini ya Mungu hana lolote, hakufanya chochote, hakuwa anatembea, alikuwa ameketi tu hapo hapo. Lakini kwa watu wenye nguvu wanatimiza ya maswali manne yanawasubiri yaumul qiyamati, yanatusubiri sote. Allah tunusuru, atupe majibu, yani tutumike kazi ili tusikose majibu. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi Allah mrehemu akasema hadithi sahihi ni hasani, nzuri tena sahihi. Hakuna ujanja, hii nzuri sana, sahihi. Naam, hadithi ya 408. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يومئذ تحدث أخبارها الزلزلة، آية 4 سورة زلزلة، mtetemeko zilzala. Thumma qala atadruna ma akhbaruha qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qala fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli 'abdin aw amatin bima 'amila ala dhahriha taqulu 'amilta au 'amilti, sawa, amilta kadha wa kadha fi yawmin kadha wa kadha fahadhihi akhbaruha. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Abu Huraira kama kawaida yake amerudi tena uwanjani, Allah mridhie. Anasema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja amewasomea masahaba wake kama vile vile tunasomeana hapa na kwingine sura yote. Hapana, amechukua kipande kidogo tu kinahusu maudhui, kinahusu mada, kinahusu kikao. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, aya ya 4 katika surati ya Zalzala, idha zulzilatil ardu zilzala. Kuna watu wanapenda sana, sijui system gani, wanachukua tamko la mwanzo ndio wanasema jina la sura. Ama yatasaaluna, wakwambia hawajui surati Naba, wanakwambia eti ni sura ama. Sasa na hapa kuna wengine wanakwambia ile sura inaitwa Zilzala ile. Haitwi Zilzala, Azalzala. Ar-Rasul sema alipoambia hivyo akaambia siku hiyo yauma idhin. Idhin ni kipande kimekamatana na yaum. Ikiwa ni tamko yaum peke yake ni siku kama siku zingine, lakini idhin ikikamatana na yaum hakuna siku nyingine, ni siku ya Kiyama. Yani kwa uzito na hatari zilizomo katika siku ile. Hata Allah jalla jalalu anatutamkia kwa picha ya kutokutisha. Unajua kuna tamko linatisha moja kwa moja, lakini hapa yaumaidhin, siku hiyo, kila mtu anajiuliza sasa kutakuwa nini? Soma yatakayofuata. Soma yafuatayo. Tuhadithu ardhi, ardhi hii tunayokanyaga mama yetu huyu juu ya mgongo wake. Tuhadithu akhbaraha, itazungumza habari zake, habari, ripoti. Kila kitu kitatoa ripoti kila kitu. Hata nguo ulinunua ukaenda kuichezea densi itasema ya Allah alinunua min kadhani hata kuabudia nguo hiyo, nitashiriki katika ibada, kumbe ananipeleka, kanunua kanzu mimi na kiatu, kanipeleka densi. Ya Allah, huyu kaka huyu naye akanunua suti nzuri euro 1000 na kiatu na nini, akaenda saluni akanyoa nywele mwili. Sasa kanipeleka densini huko night club, sijui anakumbatia wanawake huko, wanaimba wanacheza, nadhani wanafurahi, kumbe ushahidi unakusanywa. Hapa hatukuzungumza vyombo na vyombo vitasema umenunua glasi, umenywa maziwa, all right, umenywa maji, safi. Ukinye atakayenywa pombe tumo, glasi namsubiri yaum alqiyama. Mambo mazito. Yauma idhin itazungumza. Ar-Rasul sama akawauliza masahaba wake, qala ataduruna ma akhbaruha, mnazo habari zitakazosemwa na ardhi siku hiyo? Ungeweza kubabaisha. Na huyu akajibu, huyu akajibu, lakini wote wana tabia, hata wanajua jibu, lakini hawajui nyuma ya haya maswali ya Mtume sema kuna jificha nini. Hebu tupate faida. Qalu Allahu wa rasuluhu alamu, Allah na mtume wake mjumbe wake ndio wataalamu. Basi qala fa inna akhbaraha, hakika habari za ardhi tunayoikanyaga haisemi. Allahu akbar, ina subira kubwa sana ardhi, imekaa kimya, maskini ya Mungu. Ipo tu inaandika na yenyewe inasajili yale mema na maovu yanayotendewa, yanatendwa juu ya mgongo wake. Mama yao wanamtesa, ni kama unabeba mtoto wewe mama, anakutia meno mgongoni huko, wakati mwingine anakumwagia konda, wakati mwingine anakuuma kucha. Wewe kwa kuwa basi unampenda mwanao unamvumilia, na ardhi mama yetu anatuvumilia. Lau isingekuwa ardhi inavumilia, ingelikuwa ilimwomba, ya Rabbi, ninachokeshwa na hawa watoto wangu, wananitesa mimi, wananichimba. Angalia ni ardhi imejaa zenye kulikokuwa migodi, yaani ardhi haina hali tena. Kwenye petroli wanachimba, wenye kuchimba vyoo huko, Allah atunusura, atupe heshima. Wenye kuchimba mifereji ya matreni, tram, metro, nini huku na kadhalika. Tunamtoboa, tunamchimba mama, kimya, anatusubiri yaum alqiyama, subira ndefu. Na sisi lazima tukiudhiwa na watoto zetu tufahamu, tuchunge, lakini tuwasamehe watoto zetu. Siku ya Kiyama kutakuwa pia visimamo vya wazazi na watoto, Walimu na wanafunzi. Huyu mwalimu hakutufundisha kwa ikhlasi ya Allah, hakutufundisha kwa uwema, hakutupa elimu vizuri, alikuwa anatutupia tupia tu, muhimu kutoa lawama. Ndio maana tunajitahidi haya maswali haya, Allah sote na ninyi, walimu na wasiokuwa walimu, lakini ukishasoma hivi umeshakuwa mwalimu, umesoma kidogo, nenda. Rasul sallallahu amesema balighu anni walau aya, fundisha kutoka kwangu japo aya moja, isome, ijue, ifahamu, tia katika matendo yake, kisha nenda kasomeshe, la sivyo utaulizwa swali. Mimi siko shekhe, utajijua. Mambo ya ushehe hamna katika dini. Ushehe ni uzee. Ukiniona hivi niite shekhe kwa uzee, sawa. Usiniite shekhe kwa sababu kuna aya na hadithi, hapana. Sawa. Kuna Mwarabu alitoa shairi akasema, yazumunani sheikhan walastu bishaykhin fa innama shaykhu man yadibu bidabiba.
Wananituhumu uzee wakiniita mzee, kumbe mzee ni yule anayetembelea mkongojo. Fimbo kule Tanzania au Kenya wanaita anzerani, kama sijui ni anzerani, ile fimbo imekunjama hivi inakuwa ni mguu wa tatu wa mzee. Sasa kiuno hakina kazi, magoti hayana kazi, anapepesuka. Sasa kuliko kuanguka, heri awe na mguu wa tatu. Hapa si kwetu, tukipenda tusipende, si kwetu. Wewe ushaona mtu unamalizwa na ardhi hii, inakumaliza uhai, unakuteketeza. Bado sasa mimi tu nipo tu, sijui wewe upo wapi bana? Tenda mema uende peponi. Hakuna mambo ya masahara masahara hapa. Kwa hiyo Rasul sema akamwambia qalu Allah wa rasuluhu alam, akamwambia qala fa inna akhbaraha, hakika habari zake, an tashhada ala kulli abdin au amatin, kazi yake itatoa ripoti ya ardhi. Sasa sema na wewe unala kusema, ardhi inaanza, kila mmoja itazungumza habari zake. Sasa kule hakuna siku mbili tatu, yaumul akhir, siku ya mwisho. Tunaingia kwenye uwanja wa muda mrefu anaujua Allah tabaraka wa taala mwenyewe. Sasa useme mbona tutoka bilioni 6 7 bilioni 10 bilioni 50? Bana wewe, hii sio kazi yetu sisi. Ule muda ni mrefu. Mahakama haifungwi asubuhi wala jioni. Hakuna asubuhi kule, hakuna jioni, ni yo mchana upo. Kwa hiyo ardhi itashahidilia kila mja mwanamume na kijakazi mwanamke alilolifanya au alilolisema juu ya mgongo wake, ala dhahriha, mgongo mgongoni. Takulu, ardhi itasema, inamwambia Allah, huyu mtu huyo anamwambia wewe usilete ubishi hapa mbele ya Allah Amilta kadha wa kadha, ulitenda mambo kadha kadha mgongoni mwangu, juu yangu. Hakuna atakuwa ametendea ndani ya tumbo la ardhi, huyo atakuwa ameshaenda kaburini kisha kufa. Kwa hiyo ni mgongoni, sawa. Ikiwa ni mwanamke, amilti kadha wa kadha, kwa sababu hapa ni abdun au ama, lakini angalia fi'lu inakuja katika kumchanga mama na baba kama kiumbe mmoja, kwani sio alikuwa mmoja? Allah akamtoa bibie katika ubavu wa bwana wa mume. Kwa hiyo ni mtu mmoja kiumbe katika hali za umbe, lakini hapa kuna kiume na kike. Ndio maana katika lugha ya Kiarabu kuna mwanamke, kuna mwanamume. Haya, hapa ni amilta kadha wa kadha, ulitenda wewe kadha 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 kadha, fi yaumi kadha, siku kadha wa kadha, fahadhihi akhbaruha, hizi ndizo habari za ardhi. Tukimwomba Allah tabaraka wa taala, baada ya hadithi kuwa hadithi sahihi, haya hasanun sahihi, na hizi ni hasan na sahihi ni mambo yetu sisi watu wa hadithi. Nyinyi msiyachukulie umuhimu sana, ni sisi ndio tunajua kwa nini Imamu Tirmidhi wakati mwingine anasema hasanu ananyamaza, kwa nini anasema sahihi ananyamaza. Hizi ni habari zetu, lakini muhimu kwenu nyinyi ni hadithi sahihi tu, sawa, dalili ya hoja kwako. Kwa hiyo hadithi hii ndio inatumalizia darasa letu la leo, tukimtaka Allah tabaraka wa taala, tukimwomba, tukimlilia atujalie ilmu ya kutufaa hapa ulimwenguni, atujalie ilmu itakayotufaa akhera, kwa sababu tusome vizuri, tutumike vizuri, tuende akhera vizuri. Karibuni waheshimiwa, dakika moja ya swali. Naam, kwema huko jamani, upande wa pili. Naam, hamjambo, mambo safi, tumeelewa vizuri. Pengine wengine wamejifunika wanalia, mimi hapa macho makavu, lakini masahaba hapa wanajifunika wanalia, sisi hatulii, sijui tutafanyaje mpaka tulie.
Lakini kwa uchache tufundishane basi. Jazakallahu khairan, jazakillahu khairan. Amina mama Amina na wengine wote, Allah ajalie kila la kheri. Kwa hiyo tunaomba dua tukitaraji kwamba tutayahifadhi, tutayatia katika maisha yetu, tutayasomesha, tuwapelekee wengine, ili tusiulizwi siku ya maswali, tutafute majibu siku ya maswali. Swali lipi? Naona kuna mtu anasema anataka kuuliza. Ha? Naam, bwana umoja wetu, inajuzu kumuita mtoto Israeli Israfil. Wewe unamtakia kheri kweli ukimuita Israfili? Unajua mtoto ni dua. Jina ni dua. Wazazi, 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 tusikilize. Utakapokuwa unataka kumpa mtoto jina lako, mtafutie jina lizuri, anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapeni majina mazuri, usiwape majina ya ukatili. Ya kazi ya Israeli ni kazi ngumu. Yeye mwenyewe si katili, lakini majukumu yake magumu, hatari sana. Hauwezi kumwita mtoto hivyo. Au mwite Yahudi. Kweli anaweza kuwa Yahudi akaleta fujo, akaua watu nyumbani kwako, akaleta shida, Uyahudi ukamwingia. Kwa hiyo dua, nini, jina lizuri ni dua nzuri kwa mwanao, kwa mtoto. Kwa hiyo hapa mimi sioni kama inajuzu, hapa haijuzu kumwita malakul mauti sijui au sijui nani naziati wale, hapana jamani. Kwa sababu hata jina la Yahya mfano katika Qur'ani, kuna Mwarabu mmoja alizaa mtoto akamwita Yahya, lakini mtoto hakujaliwa kuishi, akafa. Kisha akasema samaituhu Yahya li Yahya. Unasikia saja katika lugha ya mashairi ya Kiarabu ni matamko yanaenda pamoja, lakini yanatofautiana maana. Tamko hilo hilo naliona hapa, unalisikia hapa na nini, lakini maana hapa na jina tofauti. Lakini maksudi anasema nilimuita Yahya ili aupate uhai, awe hai, aishi, lakini kafa mtoto mdogo. Qadarullah ma shaa faala. Nafikiri jibu limefika kwa mheshimiwa mmoja wetu, eh? Sawa au vipi? Ha, khair. Amina, shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hakika ya Allah, wewe ndiye wewe ndiye mpole, wewe ndiye msamehevu, wewe ndiye mkarimu. Tusamehe na utukirimu imani na matendo mema. Tusamehe ardhini, tusamehe kaburini, tusamehe siku ya hisabu. Ya arhamar rahimina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.